Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Yeah, leo tunaenda kuangalia this worship song kwenye ufunguo wa C sharp. The major scale of C sharp, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, back to 1. So this song, this last weekend nilifanya na Minister Dr. Ipiana. Na nilikuwa nafanya saxophone. Kwa wale ambao wameona kwenye Instagram page yangu Calebjulius_, utaona hizo video. But yeah, tulikuwa kwenye ufunguo wa C sharp. Sawa. So the song is Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. I think we know the song. Wakupewa sifa na utukufu naye. Sawa, nataka tuangalie hizo chords. Sawa, but nita play kwanza hapa na sequencer, alafu kutokea hapo tutashare hizo chords, okay? So chorus, kwanza wimbo. Sawa, kwenda chorus. Okay. Sawa, okay. I was a little bit enjoying myself. Aya, tuangalie baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya. Okay, so the song is in the key of C sharp, as I said. So nimeanzia na hiyo approach ya kwenda 6 chorus. Sawa. Tuangalie hiyo approach ya kwenda 6. Sawa, kwanza inaanzia 3 yangu ambayo ni dominant 7th kwenda 6 ambayo ni minor 7 B flat. So sawa, hiyo melody kwenda 6. 6 yangu ni C sharp over B flat. Au sawa, then nafanya hiyo arpeggio ya C sharp. Sawa, but also hapa kwenye 3 unaweza ukafanya hivyo au unaweza ukafanya hii chord ama ukafanya walk. Sawa. Sawa, kwenda 3 nafanya arpeggio grace note kwenda 3. Sawa, so afu hivi 3 naigeuza, nafanya hii tritone on the left hand kwenda 4. So hiyo on the right hand, left hand na hii tritone na heshima, grace note. Alafu nikisha hit 2 4 nafanya kwenda 2. Sorry, hiyo diminish, okay, kui approach flat 2, left hand, right hand, alafu naimba hii chord diminish triad kwenda 2, sawa, ambayo is minor 7 flat 5 ya E flat. Okay, sawa, so from the top, sawa, alafu Sawa, naenda 4 minor. 4 minor, sawa, F sharp minor 6 on the left hand, ila kama unaweza ukareach hapa pia ni sawa, ila nafanya melodic minor scale ya F sharp 1 2 flat 3 ya F sharp 4 5 6 7 ya kawaida kurudi 1. Sasa lakini hii 4 minor unaweza kuwa unaifanya F sharp minor 6, F sharp minor 6, hii ni 6 kwenye F sharp. Wale wa F sharp mnajua, mnaweza mkaziona kwa haraka hizi chords. Sawa, kwa inversion sasa. So nikishafanya mwenye nguvu, sawa. Sasa naweza nikawa nafanya tu melodies, sorry, kwenda 1 over 5 ni ile ile minor 6. Sawa, so unaweza ukafanya hiyo nani scale kwenda 1 over 5, ama unaweza ukafanya zile harmonies za kwenye ile ile scale, ama unaweza kwenda 1 over 5. Sawa. Alafu kwenye intro kuna kitu nimefanya, sawa, nimefanya 1 3 5 6, so it's like a C sharp major 6 kwenda hii ambayo ni kama flat 5 kwenda 5 kurudi 1. Sawa. So wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Sawa. So hiyo sawa, nakafanya hivyo, alafu da, da, da. Sasa hii ni melodies tu kwenda 5, kwenda 5, alafu naidakia na hii. Hii ni rootless ya 5, sawa, kurudi 1. So first part kwanza wimbo, then sawa, na nimefanya hiyo close up kwanza wa wimbo kwenye 1, of which ni kama turn around 5, alafu hapo hapo kwenye 5 naanza hiyo melody. So right hand ndo inafanya hivyo, 1 na 6, 2 na 7, so alafu nafanya hii F sharp major 7 over 5 sasa. So 2 kwenda huku nakuwa na F major kwenye first inversion over 5, alafu naigeuza sasa kufanya melody ya wimbo inakuwa ni G sharp flat 9 kurudi 1 ambayo ni major 7. So wakuabudiwa, sawa. Hebu tuangalie hiyo. So 1 wakuabudiwa. Sasa hapa naimba na melody, lakini nimeenda 3 alafu 6 alafu ni we, naenda 2 kwenda 7, sawa, grace notes, alafu nafanya sawa. Hebu tuangalie tena hapo. So ni wewe wakuabu, then anafanya 6 7 1 6 7, alafu kunaanzia 1 1 2 3 1 2, Nikiwa hapo hapo 7, sawa. Alafu kuna kitu nafanya kwenda 2, naimba melody tena. Sasa nafanya 2 1, so minor 7 hiyo open voicing, major 7 open voicing kwenda hiyo C minor 7 na yenyewe open voicing. So ni wewe wakuabudiwa, then nimeongeza hiyo leading melody. So nikishafanya 2 1 7, fanya hiyo movement. Sawa, sasa hiyo ni drop twos kwa sababu hii ni kama nafanya A flat major 7, lakini hii drop na drop the second highest note hapa chini. Sawa, grace notes kwenda A flat major drop 2. So alafu nafanya hii chord over the 7, alafu kwenda 6. Sawa, so naenda 5 kufanya turn around. Sawa, nikishafanya hiyo naenda 5 3 6. So 3 yangu ni beautiful 13 chord, alafu 6, alafu 2 13 pia kwenda 5 ambayo tena ni melody, kurudi 1. Okay, so nikianzia wimbo unapoanza, so ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Sawa, turn around 2, unarudia tena vile vile. Then this time unarudi 1. Sawa, the second time unarudi 1, alafu unafanya 7 3 kwenda chorus. Sasa hiyo 7 naweza nikai approach. Sasa naweza nikai approach na hizo chromatic. Alafu 3 3 inaweza ikawa ni dominant au ikawa ni hii hapo flat 9 au flat 9. Sasa hii ni diminish huku, unaweza ukaifanya kwenye inversions na hizo arpeggios kwenda 6 vile vile. Sasa the second round unaweza ukafanya hivyo kwamba wakupewa sifa na utukufu 4 4 ambayo ni F major 7 F sharp, alafu unaenda 6 kwa hii diminish. Sasa 6 yako sasa unaweza ukawa una approach hivyo ama una approach kwa melody. So wakupewa sifa kwa mfano, sawa, unaweza ukawa una approach kwa melodies ama arpeggios za inversions tofauti tofauti, ila inaenda 2. Sawa, hii ni chord ambayo diminish yake inakuread kwenda 2, alafu unaenda ile 4 minor kwenda 1 over 5. Sasa hapa kwenye 4 minor nishasema unaweza ukafanya hizo scale ama kwenda 1 over 5 kwenda 2 dominant. So ta da da dam kwenda hiyo 2, alafu 1 7 1 7 ni wewe. Sa ta da da dam ni wewe. So unaweza ukafanya 6 7 1 au 6, sorry, 6 5 1, sawa. Baada hiyo sawa. But also kwa haraka sana unaweza ukajaribu ukishafanya ta da da da, sawa, ninarudia ile ile kwenda 7 kurudi 1, lakini sasa mwanzo nilifanya this time nafanya moja moja pa ta ta, sawa, 1 1 8 1 1. Okay, so wakupewa sifa, sawa, kwa spidi kubwa sana ukitaka hii ikae hapo. Alafu baada ya hapo nafanya 736. Sasa hii 736 yangu inaanzia hapa 7, sawa, 7 3, sawa. So nikienda narudi kwenda 3, sawa, alafu flat 6 flat 6 kwenda 6. Okay, so mwenye nguvu na uweza niwe, sawa, wakupewa sifa kwenda 6 arpeggio. Unarudia tena na, sawa. Okay, I hope kuna vitu unajifunza kutokea hapo. So I think that's the idea of what I just shared. Sasa kuna hii version ambayo nimeifanya na Dr. Ipiana, ndo nataka niifanye hiyo. So 6, though amefanya tu chorus.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima milele na uweza. Fumba tu macho yako afu tafakari habari. Close your eyes and just visualize the throne room of God. Close your eyes and visualize the throne room of God. Fumba macho yako alafu tafakari chumba cha utukufu wa Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Sawa.
He is embedded in deep light.
Tena. Sawa. So that's the idea. So sawa, naamini kuna vitu umejifunza. So God bless you guys. I hope we'll see each other kwenye the coming sessions through CJ Music. Do not forget to subscribe this account, and yes, God bless you. Amen.